Wakati mwingine nikizungumza, yawezekana ukahisi maybe kuna mtu namkandia au kuna mtu simpendi. Ni kitu ambacho nakutana of course na hizo comments kwamba tunamsagia kunguni H Baba kwa sababu amekataa kumuunga mkono Harmonize, wakati na yeye pia na haki yake binafsi ya kusimamia maamuzi yake na stuff kama hizo. Lakini kiuhalisia simsagii kunguni H Baba, wala sifanyi kwa sababu amekataa kumuunga mkono Harmonize, isipokuwa nawasilisha kile alichokisema. Kwa mfano, leo hii amemuita Baba Levo ni wa mchongo, kisa tu amegoma kuambatana na yeye katika kile anachokiamini. Kwa mfano, ameweka picha ya Kajala, picha moja ya zamani kidogo nzuri, of course alipendeza dada wa watu mashallah. Alafu akaweka caption inayosomeka hivi: Kajala Frida, tulivyoongea nimekuelewa sana, kwangu wewe ni shujaa. Alafu nyie machawa tulieni na njaa zenu, muacheni Kajala. Gari ya rudishi mnamaanisha alitumika bure na mbwembwe za nyadundo zile, atoke kapa? Hapana. Jioni nitakuja na story kamili nilivyokuwa naongea na Kei wangu ndani ya gari. Nimekuelewa dadangu, big up. Kwa hili nasimama na Kajala Masanja. Sasa kwenye comments ndo kitu ambacho kimekuja, hawa wabongo hawana dogo, kwa sababu kwenye comment wanasema sasa hiyo gari wewe umeongea naye na gari wapi, uko zako Mwanza wakati Kajala yuko zake Afrika ya Kusini, mbona unakuwa muongo kupita kawaida? Unasema machawa wana njaa, alafu unawasema wana njaa zao ili warudi kwa Harmonize, wakati njaa kubwa unayo wewe. So ni comments ambazo watu wengi wanapita nazo, lakini kwa mujibu wa alichokizungumza yeye H Baba anasema akina Baba Levo sijui akina nani ni machawa ambao wana njaa na kamwe hawezi kuwafuata yeye, atasimama na Kajala muda wote kwa sababu Kajala anastahili kupewa vitu anavyo vistahili. Kwa mfano kitu ambacho kimezungumzwa sana hapa, nadhani umesikia kuhusu kurudisha gari. Yes, Baba Levo pamoja na MWIJAKU walikuwa wanasema Kajala anatakiwa arejeshe gari ya Harmonize kwa sababu ameichukua hiyo gari na anaitumia, hataki kurejesha. Na baada ya muda Kajala akawapiga pini wote, MWIJAKU pamoja na Baba Levo. Baadaye akaja kwamba Kajala ametublock, lakini gari ya Harmonize inabidi airejeshe, haiwezekani akaondoka na gari ya kijana. Sasa hiki ndicho anachokizungumzia H Baba kwamba gari hairudi, haiwezekani Kajala atumike bure hivi hivi asipate kitu chochote. Sasa kuna wengine wanakuja kuuliza pale chini, je, ina maana na wewe umeshakubali kwamba Kajala alienda kwa Harmonize kuchuma na kukamilisha nyumba yake pamoja na starehe zingine na si kwa ajili ya mapenzi? Unaposema hasitoke na chochote, ina maana alienda kwenye kazi maalum ambayo inatakiwa imlipe. Mimi hapo sitaki kutia neno lolote isipokuwa nasubiri comment yako ndugu mpenzi mtazamaji. Naitwa David Mwakitalu, Instagram David Mwakitalu, hivyo hivyo. Lakini usahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa infos na updates mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.